Masai wamekuja, subiri, subiri. Na mtazamaji, tuko live bila chenga. Umeona nimeshaweza kuvamia haya maeneo. Onyesha kameramani kwamba hawa ni huku ni maeneo ya Wamasai watupu, huku ni maeneo ya Wamasai watupu. Onyesha tumekuja huku ni Bagamoyo. Kameramani simama kwa huku waonyeshe, huku ndo kinakopatikana chuo cha sanaa cha Bagamoyo. Kama unasikiaga chuo cha sanaa cha Bagamoyo, basi kipo huku. Niko na kidali, niko na kidali, nimeongeza nguvu, nimeongeza ulinzi na hili element kwa ajili ya ulinzi. Leo nimewavaa Wamasai. Wamasai mweze kuleta upumbavu wenu. Angalieni mwenyewe mwenzenu huyo anakuja, tumekuja kuhamasisha Wamasai mvae chupi. Wamasai lazima mvae chupi. Na unaona msembeta huo hapo, onyesha msembeta huo, msembeta huo kwa ajili ya kuwatailia. Wamasai wengi bado wanafanya tohara kizamani, wanatairi bila ganzi, wanatairi alafu nyama kidogo kile wanakiacha kwa pembeni. Sasa kama wewe Masai umetairi namna hiyo, na kuja huko huko uliko, iwe Morogoro, iwe Mwanza, iwe Arusha, kote huko nakuja, mwezi mkatairi ovyo ovyo. Masai huyu hapa amebadilika, na tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa Wamasai kwa sababu ya watu ambao hawavai chupi, wanafanya mambo ya ovyo ovyo. Kwa nini hamvai chupi? Wamasai kwa nini hawavai chupi? Wanakuja wanafanya upumbavu wao. Baadhi ya Wamasai wengi ni washenzi, na nyinyi Wamasai ambao hamna akili timamu mmesema mimi ni mshenzi niache kutoa elimu kwa Wamasai dhidi ya kuvaa chupi na kujenga vyoo vya kisasa, basi mtaona. Ehe, serikali naomba mnipe ulinzi kwa sababu Wamasai wamepanga kunitufua, kwa sababu mimi nahamasisha wajenge vyoo vya kisasa na waweze kufanya tohara za kisasa za kutumia ganzi, au sio bana? Sasa Dr. Mchongo utashika hilo nani? Ndugu yangu Masai, weka hili panga. Unaona na panga hili kwa ajili ya kuwafanyia tohara. Weka hilo hapo, weka hilo hapo. Tunaenda sasa kwa ajili ya kwenda kukamata watu. Ehe, sasa wewe dokta, kaa na kameramani kule nyuma. Kukichanga asije mjinga yoyote akaja akasogeza pua yake hapo. Asije mjinga yote. Niite mwambie, niambie afisa amekuja huku mpuuzi. Hebu mwambie kitu mashabiki hapo.
Oya, kama kuna mtu anataka ngumi na kidai ni leo kwa hawa Masai. Oya, kwanza umeona mbavu ilivyochangamka?
Umeona mbavu ilivyopata hasira, mbavu imechangamka. Leta hili hapa kukichangamka mtazamaji.
Nakuja.
Wewe kakae kule. Kukichangamka mtazamaji, wa Masai wakianza tu jeuri. Siku ile walinikosa na fimbo za kichwani, nimekuja na element hii. Tuone leo Wamasai lazima kuchemke. Wamasai ni washenzi wakubwa. Angalia, onyesha. Kameramani piga kwenzi nipata, piga kwenzi. Namna hiyo nimeshapata hasira. Tuweze tu. Masai tuondoke. Hawaweza kuleta ujinga wao, Wamasai wanaanza kuleta upumbavu vinyumba vyao hivyo. Onyesha vinyumba. Onyesha vinyumba Masai, Masai uko vizuri?
Niko vizuri.
Haya twende.
Naonesha ushirikiano Mwanzo mwisho.
Ehe. Watu wavae chupi.
Ndio lazima Masai tubadilike.
Wa lazima wajenge vyoo vya kisasa.
Na Ikienda chooni naenda na maji.
Ehe. Ehe, nenda na maji. Kwa nini wanafanya wananawa, wanajisaidia, hawanawi, hawasafishi? Sasa mimi kama ripota Mchongo nimechangamka, niko live bila chenga na siogopi lolote. Wamasai nimewafuata huku huku. Sasa kampeni ya kuwafuata Wamasai mikoani imeanza. Ehe, comment hapo nije mkoa gani Wamasai lazima kuchangamke. Umeona nimeshawasili kwa kivumbi kabisa. Masai shika hivi, shika hivi, kukichangamka unanisaidia. Umeona, onyesha mazingira, onyesha mazingira kwa sababu mimi ndo gwiji hapa. Masai zunguka kwa huko. Cameraman njoo huku. Onyesha, onyesha, ehe. Onyesha namna hiyo, mimi nazurura zurura tu. Angalia haya ndo vitu vya kuchotea maji hivi. Unachotea maji vitu kama hivi. Huu ni ushenzi ambao hatuwezi kukubaliana nao. Eh? Jenga mabomba yapo kila sehemu. Mama Samia ameleta maji kila sehemu, serikali imeleta maji kila sehemu. Wewe unachotea, kwa nini uchotee humo? Huu ni upuuzi ambao hatuwezi kukubali. Na angalia angalia sufuria zao nyeusi hivi, maana baba mpaka leo wanapikia jiko la kuni. Kwa nini unashindwa kununua mtungi wa gesi ukaweza kufanya mazingira yawe safi? Angalia huyu tutarudi, huyu mpuuzi tutarudi, huyu mshenzi tutarudi. Onyesha kameramani, njoo njoo, wala usiogope lolote. Wamasai leo lazima mkiwalambe. Wamasai leo lazima muone cha moto. Rudi huku, rudi huku, huku naona kama wanataka kujificha. Watoto leo kumechangamka. Ehe, umeona? Onyesha hapa ndo bafuni kwao sasa. Huu puza. Mtazamaji onyeshe, onyeshe hapo yamesimama hayo yanapiga stori. Sasa mimi siogopi. Masai pita kwa kule, pita kwa kule, pita kwa kule. Onyesha haya, vai hata viatu. Kwa nini amvae viatu? Angalia wanapigia miswaki vijiti. Onyesha kameramani, sogea, onyesha. Kwa nini unapigia miswaki vijiti? Rudi kwa kule, ni mchakaze mtu. Rudi kwa kule. Mpaka nini? Toka hapa wewe ni mshenzi kama washenzi wengine. Na kwa nini amvae viatu? Kwa nini amvae? Ah, tulia, tulia, tulia hapa, nitakupiga mpaka uvunjike. Mshenzi mkubwa. Na wewe kwa nini uvae viatu? Huyu ni mpuuzi, alivaa hata viatu kwanza, ni mshenzi mkubwa. Namna hiyo.